الفكر قرآني. هنا علم، هنا جيل فريد الفكر قرآني.
على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعلا، وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى. على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعلا، وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى.
نمد يدا لمن سبقوا ونفرش درب من لحقوا، إلى الخيرات نستبقوا، وحول الحق نتفق.
سبقوا لحقوا
نمد يدا لمن سبقوا
ونفرش درب من لحقوا إلى
إلى الخيرات
Mwenyezi Mungu anawaahidi waja wake kuwa yale madogo atawasamehe na madhambi makubwa yako mengi, lakini hasa aliyoyataja Mtume sallallahu alayhi wasallam ni as-sab'u, madhambi masaba makubwa.
الخيرات.
Katika hadith ya ijtanibu as-sab'u al-mubiqat, jiepusheni na yale madhambi masaba yenye kumwangamiza mtu. Tofauti ya yale madogo na makubwa ni kwamba mja akiingilia katika yale madhambi makubwa ni sababu ya yeye kumwathiri yeye na kisha mwisho kumtia katika maangamio, matatizo. Dhambi ya kwanza ni ashirku billah, na Mwenyezi Mungu amesema inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ndiyo kosa kubwa kabisa ambao mja anaweza akafanya. Utakuwa umetoka katika ile hadhi yako ya ubinadamu ukafika kiwango ya kumkosea Mwenyezi Mungu kwa kumshirikisha na viumbe vyake, ukamsawazisha na Allah tabaraka wa taala. Dhambi ya pili ni qatlu nafsi, waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam, atakayemua Muislamu mwenzake kusudi, huyu jaza yake ni kuingizwa katika jahannam. Baadhi almufassirina wasema yaonyesha mtu akiua hawezi kusamehewa kama shirki. Fi'lan, dhambi isiyosamehewa kabisa kama mtu hatotubia ni shirki. Mwenyezi Mungu asema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik, Mungu hawezi kusamehe kule kushirikishwa, lakini mengine yasiyokuwa shirki atawasamehe Mwenyezi Mungu anavyotaka yeye ama awapendavyo. Sasa ulama wasema hii katlu nafsi, kwa kuwa umetoa roho ya mtu na jaza yake ni jahannam, haina jaza nyingine, ni mfano wa shirki, huenda mtu asisamehewe kabisa. Habadha lau kama angefanyiwa qisas, hiyo ingemuondolea ile koso ya kuua, kwa sababu kesho akisikia malipo, jazauhu jahannam, malipo yake ni kuingizwa katika jahannam.
Lakini kullu shay'in bimashiati llah, tahta mashiati llah, kila kitu huingia katika mashia ya Mwenyezi Mungu. Inshaa adhabahu, akitaka yeye atamwadhibu, na akitaka Allah tabaraka wa taala atamsamehe mja wake. Dhambi nyingine ni sihir na riba na aklu malu alyatim watawalli yawm az-zahf, kula mali ya yatima na kurudi nyuma siku ambao watu wanakwenda mbele katika vita. Muislamu kukimbia au kuwakimbia wale maadui katika vita akakimbia, ni katika yale madhambi makubwa kabisa. Wa qadhfu almuhsanati alghafilati almu'minat, na pia kuwakosea kwa kuwatuhumu wale wanawake waumini ambao wao ni wanawake afifat, hawana tuhuma ya kufanya kitendo cha zina, kisha mtu akamtaja kuwa yeye anafanya zina. Hiyo pia ni katika madhambi makubwa. Lakini mengine ambayo ni makubwa ni mengi, miongoni mwake ni huququl walidain, mtu kuwaasi wazazi wake wawili, au akawa mtu ni mwenye kufanya kitendo cha zinaa bihalila tijarihi, yule mwanamke ambaye ni halali, ni mke wa jirani yake, kanyemelea mke wa jirani yake ama mtoto mwengine ambao ni katika wanawake waumini, hata kama si jirani yake bali ni ndugu yako Muislamu. Ukiweka kando tendo cha zina, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala asema in tajtanibu, wakijiepusha ma tunhau kabaira ma tunhauna anhu, mkijiepusha yale makubwa munayokatazwa, yale madhambi makubwa munayokatazwa, nukaffir ankum sayiatikum, tutawasamehe vile vijidhambi vidogo vidogo inayotokea kwenu nyinyi katika hali tofauti. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika njia moja ya mtu kufutiwa yale madhambi madogo ni pindi atakapomsalimia mwenzake kwa mkono, ile musafaha. Kumsalimia mwenzako kwa mkono, Mtume asema yale madhambi yanadondoka kama vile majani ya mti inavyoanguka wakati wa jua kali ama ukame, vile inavyodondoka ndiyo yale madhambi madogo pia yanatoka kwa kusalimia tu kwa mkono. Je, ikiwa wewe una sifa ya unyenyekevu na bashasha, saa zote uso wako uko wazi kwa watu wote, na wewe ni mtu wa kusamehe pindi anapokukosea mtu, kwa sababu hizi zote ni njia ya kukufutia wewe madhambi. Mkijiepusha, kwa sababu yale makubwa mkiyafanya yatawaangamiza, haiwezi kuwasawaza kabisa. Nukaffir, tutawasamehe an sayiatikum, yale madhambi yenu madogo, wanudkhilkum mudkhalan karima, na kisha tutawatia katika pahala patukufu. Na hakuna pahala patukufu kuliko pepo ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla.
Hiyo ndiyo mwisho wa furaha atakayokuwa na mja aliyemwabudu mwenzake Mola wake ipasavyo na inavyotakikana. Mwenyezi Mungu asema la yasmauna fiha laghwan wala kidhaba, hawawezi kusikia upuzi wala hawawezi kusikia maneno ya uongo, ambao ndio maisha ya leo, watu kudanganyana na kusema uongo na kuzungumza upuzi. Haya hayawezi kuyasikia masikio yako utakapoingia peponi. Kwa hivyo ni pahala patukufu. Twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie insha Allah. Wanudkhilkum mudkhalan karima, na tutawaingiza pahala patukufu. Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, wala musitamani yale tuliyofadhilisha baadhi yenu kuliko wengine. Msiyatamani ile ya ziada tuliyowapa wengine na nyinyi hamukupata. Lirijali nasibun mimma iktasabu, wanaume watapata yale ambayo kwamba walioyachuma. Walinisai, na wanawake, nasibun, watapata mimma iktasabna, yale walioyachuma pia. Wasalu llaha min fadlihi, muulizeni Mwenyezi Mungu fadhila zake. Inna Allaha kana bikulli shay'in alima, hakika Allah tabaraka wa taala ni mjuzi wa kila kitu. Allah anawahusia waja wake akiwaambia mtu asitamani ya mwenzake, usimezee mate yaliyoko kwa mwenzako kutokana na ile tofauti ya maisha. Na haya hupelekea mtu kufanya hasad fi qalbihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema alhasadu yaakulu alhasanat kama taakulu an-naru alhatab, ile husda inakula mema ya mtu kama vile moto inavyokula kuni, inavyomaliza kuni, ndiyo ile hasad iliyoko katika kalbu, moyoni, inamaliza mema ya mtu. Kwa hivyo ni vyema ya kuwa wewe umwangalie yule yuko chini yako, wala usiangalie yule ambaye yuko juu yako ukawa na tamaa, ilhali ya kuwa arrizqu biyadillah, riziki iko mikononi mwa Allah tabaraka wa taala, na yeye ndiyo anayegawanya. Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa Mtume Muhammad ndiyo kipenzi chake na ndiyo bora wa mitume wote, khairu khalqillah. Lakini Quraish hawakufurahia hayo, kwa kuwa labda kila moja na kila familia ilikuwa inataka yule mtume aliyekuwa akibashiriwa, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wakiwaambia Waarabu binabiyin yub'ath, tatumilizwa, kutatolewa mitume kutoka kwenu nyinyi. Hii habari walikuwa wanayo. Sasa kila jamii ama ukoo wa Kiquraish walikuwa wanatamani na kutaka yule mtume atoke kwao. Wakasema, kwa nini asiwe fulani na fulani? Kwa nini awe huyu? Huyu mtoto ambaye amekulia katika shida, amezaliwa hali ya kuwa ni yatimul abi, babake ankufa akiwa yuko tumboni, kisha sio ta familia yenye utajiri, hajatoka katika royal family. Sasa iweje Awe ndiyo yeye mtume leo adai kuwa yeye ndiyo mtume. Ma li hadha rasul yaakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq, yote ni visingizio. Ni mtume gani huyu ambaye anakula chakula kama kawaida na anatembea sokoni? Lakini Allah amesema nini? Ahum yaksimuna rahmata rabbik. Kwanza wacha hii mambo ya utume aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile rehma ya Allah tabaraka wa taala, wao ndio wanagawanya. Kama wangekuwa wao ndio wenye wanaogawanya na kusimamia, wangependelea, sio kama ilivyo katika ulimwengu wa sasa. Lakini Allah auliza huku kugawanya rehma zake ni yake, ni wao ndio wanayosimamia. Mbona sasa hivi tunahitaji mvua hatuwezi kujiletea? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, ile hali yao ya kimaisha vile ilivyo, sisi ndio tumewagawanyia, ndio tumefanya kuweko na tofauti. Allah akaeleza sababu ni nini, ili huyu awe bosi, huyu awe tajiri, huyu awe maskini, huyu awe mkubwa. Kuna sababu, liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, ili kila moja kutokana na ile hadhi yake aweze kumtumikia mwenzake. Yule bosi ataka kutumikiwa, Sheikh. Yule tajiri hataki kusumbuka, anataka yule ambaye atakayemfanyia kazi yake. Wewe unahitaji wa kukushonea viatu, kama angekuwa tajiri angekushonea viatu. Wewe unahitaji ile choo ikijaa apatikane atakayeweza kufanya nini? Kuisafisha ile choo. Wewe kuingia yenyewe ni shida, washika pua, wengine watapika kabisa, lakini kuna yule anachokora kabisa mpaka ile uchafu inafanya nini? Inakwenda. Hii ni hikma ya Allah tabaraka wa taala, liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awahusia waja wake kwa kuambia, wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, msitamani vile alivyotofauti yale aliyotofautisha Mwenyezi Mungu baadhi yenu kuliko wengine. Usiangalie hayo, bali mshukuru Allah tabaraka wa taala. Sababu nuzuli ya hii aya ni Ummu Salama amemwambia, ya Rasulallahi, yaghzu arrijala wala naghzu, wanaume wanakwenda katika vita, wana nguvu, wanaenda vitani na sisi hatuendi. Wala na nisfu almirathi, sisi tunapewa, tuna haki ya nusu ya urathi ya mwanamume. Lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, sisi tunapewa nusu ya mwanamume, ya wanaume. Ya Rabbi, hii iko vipi? Kwa nini Ummu Salama radhiyallahu anha amemuuliza hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ni kwa kuwa ni mwanamke wa kisawasawa, ataka kuwa sawa na nini? Na wanaume, fil fadli wa daraja, si uhasidi, sio husda ambayo uko moyoni mwake, ataka ile fadhila wakose wanaume, yeye ndiyo apate ama wao ndio wapate. Lakini hii ni husda almashrua, husda ambayo inakubaliwa kutamani kuwa mfano wa fulani. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa na mali na majumba na magari, na mimi naona kuwa wakati khairati inafanywa ana uwezo anatoa, na mimi ya Rabbi nifikishe hapo, na mimi nipate kufanya nini? Nipate kufanya khairati, niwe na uwezo kama huo. Sasa hiyo inakubaliwa. Ndio Ummu Salama Amlalamikia, awazungumzia wanawake, amlalamikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hawa wanaume wanaenda vitani na jihadi, mtu akufa katika jihadi hata haifai kusema kwa huyu mtu amekufa, haifai. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Msidhani wale waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu, famatu shahidan, kuwa wao ni wafu, tuseme hivyo, bali wako hai na wanaruzukiwa inda Allahi tabaraka wa taala. Mtume akasema aljihadu sinamul islami, kupatikana kupigania katika njia ya Mwenyezi Mungu ndiyo kuonekana kwa Uislamu, ndio ile nundu, kama mfano wa nundu ya ngamia. Ngamia ni mnyama alomuumba Mwenyezi Mungu kimiujiza, fala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Pamoja na urefu wake ule, kitu cha kwanza ambacho utakachokiona kwa macho jicho lako ni ile nundu yake. Sasa kupatikana kwa jihadu fi sabilillahi ndiyo dhirwatu sanamil Islam, ndio ile nundu, mfano wa ile nundu ya ngamia. Sasa Ummu Salama aonyesha ya kuwa yeye pia ataka afikie wanawake wapate hii daraja ya mtu anayekufa katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu akasema lirijali nasibun mimma iktasabu, wanaume watapata yale ambayo walioyachuma. Wamepewa hiyo jukumu, lakini inategemea alichokichuma yeye. Aweza kwenda jihadi ilhali ya kuwa yani hana nia nzuri, nia yake ni kupata ghanima ama mali ili apate kutajirika. Tayari nia yake imefanya nini? Imeharibika, na ile fadla ataikosa, hatopata. Kwa hivyo hii inategemea yale anayoyachuma mtu. Walinisai nasibun mimma iktasabna, na wanawake pia watapata watakayoyachuma, yale ya machache waliopewa, yale majukumu waliopewa wao, wakiyafanya basi watapata zaidi ya almujahidu fi sabilillah. Na mwanamke amemuuliza, ya Rasulullahi, sisi hatuendi jihadi, mbona ni wanaume tu? Mtume akawaambia, nyinyi kwenda kwenu haji ni jihadi, haji ya watosha nyinyi, mkienda haji tayari mutapata fadla ya almujahidu fi sabilillah. Kwa hivyo kila moja Mwenyezi Mungu amempatia majukumu yake, na hayo majukumu yake ndiyo atakayolipwa naye kutokana na vile atakavyofanya. Semekana almar'atu idha sallat khamsaha, mwanamke akiswali sala zake tano, wa ata'at zawjaha, kisha akawa ni mwenye kumtii mume wake, wasamat Ramadhan, na akapata kufunga mwezi wa Ramadhan. Mtume ametaja mambo matano, ataingia peponi ayi babin shaat, mlango yoyote atakayotaka. Kuna milango mingapi? Milango ya peponi ni 8. Sasa katika hiyo milango 8, mwanamke akiswali sala zake tano vizuri, kisha akawa ni mwenye kufunga saumu, wa ata'at zawjaha, na akamtii mume wake, kesho ataambiwa ingia katika Milango ya pepo ile unayetaka. Ukitaka ingia na VIP, zote ni VIP. Ataingia hii, atatoka hii, ataingia hii, au aingie katika mlango ambayo yeye anataka. Wasalullaha min fadli, Mwenyezi Mungu asema ulizeni fadhila yake, msihusudiane, musiwe na kijicho baina yenu nyinyi, mtu asitamani ya mwenzake, bali mtakayoyafanya. Wasalullaha min fadlihi, muulizeni Mwenyezi Mungu fadhila zake ni nyingi sana, subhanallah, wala hazina yake haipungui hata kidogo. Wa fil hadithi salullaha min fadlihi fa inna Allaha yuhibbu an yus'al, Tumesema muulizeni Mwenyezi Mungu fadhila yake, fadhila zake, na yeye mwenyewe anapenda kuulizwa. Ndio tofauti ya Mungu na viumbe. Viumbe wao wanapenda kuomba, sio? Lakini Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa. Binadamu hapendi kuomba. Binadamu anapenda kuomba, lakini Mwenyezi Mungu hapendi kuombwa, lakini Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa. Basi si afadhali uchoke na ufanye bidii Mwenyezi Mungu ambao ndio mwenye uwezo na ndio mwenye kutoa kila kitu. Inna Allaha huwa Razzaq, yeye ndio mwenye kutoa riziki na furaha yote ya hii ulimwengu na ya akhira ni yake yeye. Yeye ndio mwenye kutoa hiyo furaha. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, wale waliosema kuwa Mwenyezi Mungu ndio Mola wetu, kisha wakatengenea wakawa wako wazuri, hawatokuwa na hofu wala hawatohuzunika. Huko nyuma hawahuzuniki kabisa wale wayaacha, na huko mbele hakuna hofu. Kwanza kutakuwa na hofu gani? Tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna allati kuntum tu'adun. Haya ni mapokezi ya wakati wa kufa. Wanaambiwa msiwe na hofu wala musiwe na huzuni, utateremkiwa na malaika. Wa abshiru bil janna, pateni bishara, habari njema ya kuingia peponi. Kama leo tungepata hiyo habari, sisi tungekuwa na raha sana, Kwa sababu tayari unajua utaingia peponi. Mwenyezi Mungu atupatie bishara ajila insha Allah. Tumesema ukilala usingizi ukiota, kisha ukaona vitu vizuri vizuri, ukajiona kuwa uko katika neema na katika rehma ya Allah fil janna, mara wanatembea peponi, asema hiyo ni bishara ajila, ni habari njema ambayo imekufikia wewe mapema. Ni vizuri sasa, patiliza sasa, invest juu ya hayo. Lakini ukilala waona vitu vituko, waona mambo, saa ingine waanguka kwenye shimo, waingia kwenye moto, waliyadhu billah. Ukiamka shekha, unchoka kweli, usiku nzima ulikuwa wafukuzwa tu, wapigwa tu. Naudhu billahi min dhalik. Mtume asema ukishtuka tu, ukiamka, tema mate upande wa kushoto. Kisha habari kama hiyo usiwaambie watu shekh, hiyo ni masaib. Faraji nafsaka, rudi kwa nafsi yako, utake msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Na kweli ni kitu cha kuambia watu hiyo, ni kitu cha kumwambia mtu bana, mimi nimelala usiku nimeota nikipigwa motoni. Katika jahannam watu wanapigwa, si kwamba wako motoni peke yake. Kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha, kila wakitaka kutoka warudishwa ndani. Na hao ambao wamepewa jukumu Ya kuwapatia ile adhabu. Lahum maqami'u min hadid, wana rungu ya chuma wakiwapiga nayo. Duniani umepigwa usingizini, uko na raha, usiku hulali, uko kaburini ndio usiulize kabisa. Kisha motoni pia umeingia motoni na kisha wapigwa tena, tena wapigwa na rungu ya chuma. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi insha Allah. Inategemea vile ulivyo. Balil insanu ala nafsihi basira, kila moja ni mjuzi wa nafsi yake. Kwa hivyo Mtume asema salullaha min fadlihi, muulizeni Mwenyezi Mungu fadhila zake. Fa inna Allaha yuhibbu an yus'al, Mwenyezi Mungu anapenda kuulizwa. Wa inna afdalul ibadati, na ibada bora ni intidharul faraji, ni kungojea faraji kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Inna ma'al usri yusra, panapokuweko na uzito na shida, mwisho itakuja wepesi na usahali. Kwa hivyo wewe ukipata mitihani usianze kubabaika wala usishtuke, bali tarajia ya kuwa Mwenyezi Mungu ataleta nini? Wepesi, kwa sababu wakati mwingine ile mitihani ndio sababu ya mambo kwenda sawa. Lakini ukiwa siku zote mambo yako waona yako sawa, kuna hatari hiyo, kuna hofu kweli kweli. Afadhali uonjeonje mara moja moja ili ujitambue kuwa wewe ni nani. Wewe ni mwanadamu, ni dhaifu, na aliyo na uwezo mwenye nguvu ni Allah tabaraka wa taala. Walikullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidan, na kila watu tumewawekea warithi ya yale yaliyoachwa na wazazi wawili. Wal aqrabuna, na jamaa. Walladhina aqadat aymanukum, na wale mliofungamana nao. Faatuhum nasibahum, hawa wapatieni fungu yao ama sehemu yao. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida, Allah tabaraka wa taala ni shahidi wa kila kitu. Mwenyezi Mungu asema ya kuwa kila watu tumewawekea warithi, atakayekufa hakosi wa kumrithi. Aidha atarithiwa na watoto wake, au atarithiwa na jamaa zake, au atarithiwa na hazina ya Uislamu. Kwa hivyo likullin ja'alna mawaliya, kila ambaye atakayeondoka duniani Mwenyezi Mungu asema tumemwekea warithi wenye kumrithi. Mimma taraka alwalidan, yaliyoachwa na wazazi wawili. Wal aqrabuna, na wale walio karibu jamaa. Sababu nuzuli ya hii aya, kana almuhajiruna lamma qadimu almadina, waliotoka Makka wakaenda Madina, Mtume amewaunganisha na ndugu zao watu wa Madina, wakawa ndugu kabisa, wakawa ikhwa. Na yule muhajir akifa, yule ansari anamrithi. Yani Mtume amewaunganisha kiasi ya kuwa akifa moja wao, aidha akifa ansari, yule muhajir anapata urathi, au akifa yule muhajir aliyetoka Makka, yule ambaye ni ansari wa Madina hupata urithi kabla ya Mwenyezi Mungu kugawanya urathi. Hii ni kabla ya ayatul mirathi, zile aya za kurithisha, kwa kuwa Mungu amempa kila moja haki yake na fungu yake. Urathi imefika kiwango ya wale muhajir na ansar walikuwa wakirithiana.
Falamma nazalat qawluhu ta'ala, ilipoteremka aya hii, walikullin ja'alna mawaliya, na kila watu tumewawekea warithi, kuonyesha kwamba huku kurithiana kama muhajir na ansari haiko sawa, nyinyi si warithi. Wakifa wazazi tumewawekea wale wa kurithi, wenye haki ya kurithi, watoto na ndugu pamoja na jamaa, sio ansari na nani na muhajir. Walladhina aqadat aymanukum, na wale tuliofungamanisha, mliofungamanishwa nao, mnaokaa nao, mnaowasimamia nyinyi, faatuhum nasibahum, hawa wapatieni haki yao. Sasa ulama wauliza, hii haki hii nasib ni nini? Hawa ambao Allah amewafungamanisha na nyinyi ni mfano wa wale watoto wa kulea. Mtoto umemlea mpaka akawa ni mfano wa watoto wako, anakutegemea wewe kwa kila kitu. Aya hii kabla ya ayatul mirathi kuteremka, Mwenyezi Mungu asema hawa pia wapewe nini? Nasibu, wapewe kitu katika ile mali ambayo Mwenyezi Mungu amewapa au wazazi wameacha. Hiyo fungu haiwezi kuzidi thuluth, duna thuluth. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema kwamba mtu hawezi kufanyiwa wasia, hawezi kuachiwa wasia zaidi ya thuluthi moja. Yule sahabi aliyekwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mimi na mali nyingi na sina wa kunirithi isipokuwa msichana moja tu, na mali ni nyingi. Je, nitoe sadaka mali yangu nusu? Mtume akamwambia, fashatru kathir, nusu ni nyingi sana. Acha huyu mtoto wako awe tajiri, arithi ile mali yako hata kama ni mmoja. Akasema, ya Rasulullah, basi nitatoa thuluth moja, tagawanya mali sehemu tatu, sehemu mbili itakwenda kwa mwanangu huyu mtoto wangu wa kike, na thuluthi moja nitoe. Basi Mtume akamkubalia, lakini akasema athuluthu wathuluthu kathir, hata hii thuluthi yenyewe kutoa wasia kwa asiyekuwa na haki ya kurithi ni nyingi. Kwa hivyo hao mulowalea nyinyi, hao watoto mulowalea nyinyi ambao si watoto wenu, wana haki ya kuwafanyia wasia ili wapate kurithi imma thuluth au aqallu min athuluth, sio zaidi ya thuluthi moja. Walladhina aqadat aymanukum, wala alowafungamanisha naye Mwenyezi Mungu ndiyo nyinyi mnayowasimamia. Faatuhum nasibahum, hawa wapeni fungu yao katika wasia, sio fungu ya urathi, hawana urathi. Inna Allaha ala kulli shay'in shahida, hakika Allah tabaraka wa taala ni shahidi wa kila kitu. Ukifanya mambo tofauti kinyume na vile mlivyoambiwa kufanya, msisahau Mwenyezi Mungu ni shahidi, yuwajua, yuwaona, na Allah atawahukumu kwa tasarufati yenu, kwa matendo yenu nyinyi mnavyofanya. Aya hii inatahadharisha kufanya jaur katika suala la urathi. Urathi ni kitu ambacho iko very clear, iko wazi. Kwa hivyo haitakikani kufanya njia ambayo haiafikiani na sheria vile anavyotaka Allah tabaraka wa taala. Na haya matatizo yako sasa tena kwa wingi kabisa. Kwanza mzazi mwenyewe yuwachangia kabla ya kufa kwake kutofautisha wale watoto wake, kuwaonyesha kwamba hii ni yako na hii sio yako.
Tofautisha baina ya watoto wake, au kwa kuwa mama yuwamsumbua, baba aweza kuwa mama yuwamsumbua, akamwandikia mali yake mke wake kwa jina ya mama yake, au akawaandikia watoto wake, kisha baada ya yeye kufa sasa ni vita sasa. Hii ni yangu, hii ardhi, hii nyumba imeandikwa kwa jina yangu, kwa hivyo sio ya mtu yoyote. Kwa nini wote wasiwe sawa katika usimamizi wako? Baada ya wewe kufa, wewe achana naye, hiyo si kazi yako. Una haki tu ya kutoa wasia duna thuluthi, chini ya thuluthi moja kwa wale ambao hawarithi. Lakini kawaida mali ni ya wote, kila mmoja atachukua haki yake. Inna Allaha ala kulli shay'in shahida, Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kila kitu mnayofanya nyinyi. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio walinzi wa wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa ile tofauti aliyoweka Mwenyezi Mungu wao kwa wao, baadhi yao kwa wengine. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu ya ile mali zao wanazozitoa, walizozitoa. Fasalihatu qanitatun, yule mwanamke aliyemwema, wanawake wema ni wale wenye unyenyekevu. Hafidhatun lilghaibi, na wanahifadhi ya siri wakati Mwenyezi Mungu, wakati mtu hawaoni. Bima hafidha Allah, kwa yale ambayo kwamba amewaamrisha Mwenyezi Mungu kuhifadhi. Wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake mnayoogopa uasi wao. Faidhuhunna, wapatieni mawaidha, waonyeni. Wahjuruhunna, na muwagure. Fil madaji'i, katika malazi, wacheni peke yao katika vitanda. Wadribuhunna, na wakizidi kidogo mwachape. Fa in ata'nakum, wakikutii wakikusikilizeni, fala tabghu alayhinna sabila, msiwatafutie njia ya kuwaudhi. Inna Allaha kana aliyan kabira, hakika Mwenyezi Mungu yuko juu na ni mkubwa. Allah asema kuwa wanaume ndio walinzi, ndio wasimamizi wa wanawake, ndio raisuhum wa kabiruhum wa hakimuhum, kiongozi wao ndio aliye mkubwa na ndio mwenye kuwapatia amri ili wapate kumsikiza. Na sababu ya wanaume kuwa juu ya wanawake si kwa kuwadunisha wanawake na kuwatukuza wanaume, sio sababu. Sababu ni ile maumbile, vile alivyowaumba Mwenyezi Mungu na yale majukumu yao ndiyo inawafanya wanaume wawe ndio wenye kuwasimamia wanawake. Mwenyezi Mungu asema hawa kufaru Quraish au kufaru al-Arab katika zile mila zao, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Mtu akiambiwa kuwa mke wako amejifungua mtoto wa kike, amezaa msichana, uso wake unabadilika na kuwa nyeusi kabisa na kuonyesha huzni. Yatawara min alqaumi, atamani au ajificha watu, afadhali yani asionekane, kutokana na ile habari mbaya aliyopewa, ati kuzaliwa mtoto wa kike, kwa ampata mtoto wa kike kwao ni habari mbaya.
Sasa wakasema ya kuwa almalaikatu banatullah, malaika wa Mwenyezi Mungu kuwa ni watoto wa kike wa Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Sasa Mwenyezi Mungu auliza, aw man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Hawa mnawachukia, mkisikia kuwa anzaliwa mtoto wa kike mnabadilika kabisa mpaka mnakimbia, afadhali afe yeye au afe yule mtoto. Na hawa watoto wa kike ikitokea ugomvi, ikiwa kuna mahali kuna vita, hawawezi kujitokeza, na wao hulelewa kwa kupambwa pambwa, ndio ukamilifu wao. Sasa kwa nini mnamnasibishia Mungu hawa ambao wako hivyo, na nyinyi mnajinasibishia yani viumbe vingine? Ya mnamnasibishia Mwenyezi Mungu wa kike, wale wa kiume mnajipatia nyinyi. Hiyo ni uadilifu na ni usawa? Kwa hivyo mwanamke kimaumbile yeye ni dhaifu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema almar'atu naqisatul aqli wad-din, mwanamke ana upungufu wa kiakili na ana upungufu wa dini. Si kwamba ati akili yake ni ndogo kuliko mwanamume. Kuna wanawake ni bora na ni wana akili zaidi ya asharatu min arrijal. Mshauri wa karibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam fi kulli shay, hasa wakati mambo yanakuwa ni magumu, alikuwa ni Ummu Salama. Mambo yakiwa magumu yameshindikana, waume wote wanashindwa, Mtume alikuwa akienda kupata ushauri kutoka kwa nani? Ummu Salama. Na hiyo imetokea katika Sulhul Hudaybiyah, wakati wale al-a'da wamemzuia Mtume sallallahu alayhi wasallam asifanye umra, asiingie Makka, na ikabidi wafanye mkataba, na yale masharti yaliyoandikwa kwenye hiyo mkataba ya Sulhul Hudaybiyah ilikuwa inapendelea upande wa pili, ilikuwa ni ngumu kwa Mtume. Mtume amepata ushauri kutoka kwa nani? Kutoka kwa Ummu Salama, kwa sababu masahaba wamedinda. Umar amesema, ya Rasulullah, alasna muslimina, kwani sisi si Waislamu? A'azzana Allah, Mwenyezi Mungu ametupa izza na nguvu bil Islam, kisha tuyasikize masharti haya ya hawa watu makufar. Basi wakadinda kabisa. Mtume akaenda kwa Ummu Salama akamwambia, hivi ndivyo Mungu anavyotaka tuchukue haya masharti, hata kama ni machungu, ni magumu, lakini wenzangu hawataki. Ummu Salama akamwambia, ya Rasulullah, sijui hawa wanakupenda sana, si unajua hawa wanakupenda, we anza tu, ukishaanza utawaona wote watakufata, utafikiri ni mlolongo, kila mmoja atafanya utakavyofanya wewe. Kwa hiyo Mtume akamchinja yule mnyama wake aliyokuwa anapeleka kama hadi, kama zawadi wakati anapoenda kufanya ile ibada, akachinja, na wote wakashika wanyama wao wakafanya nini? Wakachinja. Kwa hivyo haya hayamaanishi kuwa yule mwanamke ana uchache wa akili, la, lakini mwanamke hawezi kujitokeza hasatan amama rijal. Ikitakikana ushahidi lazima wawe wawili, mwanamume mmoja, mwanamume anatosha mmoja, lakini sharti wanawake wawe wangapi? Wawili, ili huyo mmoja amkumbushe mwenzake. Ama upande wa dini, wao wana siku zao, wana ile ada ya mwezi, aidha hawaswali au hawafungi. Umeona mwanamume ambaye ana masiku ambayo hasali wala hafungi? Hakuna. Ni naqisatul aqli wad-din, wana upungufu kwa upande wa ushahidi, hawezi kuwa mmoja peke yake, ni sharti awe na mwenzake. Na pia wana upungufu wa dini. Kuna siku ambazo kwamba wao wanapata break kidogo.
Tuwaambia wanawake break hiyo haimaanishi kwamba hamkumbuka, hamumtaji Mwenyezi Mungu. Mungu anatajwa saa zote, wakati wote, katika hali yao hiyo hiyo watamtaja Mwenyezi Mungu, lakini wamepewa break kidogo ya kutoswali, na kisha kama ni wakati wa kufunga pia wasifunge, na labda kama ni tawafu wangoje mpaka hali yao itakavyobadilika. Kwa hivyo haifai kuchanganya mambo, Sheikh. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio walinzi, ndio wasimamizi. Usiwe ukavuliwa ile hadhi na heshima. Tunajua kuna wanaume wengi ambao ni hewalla tu, hewalla ni yule yale anayoyasema yule mke wake ndio anayoyasikiza yeye, hana sauti. Wanakwenda wote wawili. Mfano kwa kesi ya mtoto wao huko katika shule, wewe utashtuka kama mwalimu unayesikiza kesi ile, mama yuko juu, sauti yake yuko juu, huyu maskini anjikunja, hawezi kusema lolote, hawezi kusema chochote, anayesema ni huyu. Haya ni makosa, Sheikh. Wakati mwanamume yuko, mume yuko, mwanamke ni sharti anyamaze, wacha azungumze nani? Azungumze yule mume. Kama angekuwa hayuko, labda ingekuwa kuna sababu, lakini itakuwaje yule mwanamke sauti yake yuko juu kuliko yule mwanamume? Ndio hadithi inasema lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'atan, watu hawawezi kufaulu kabisa ambao wamepeana mambo yao, majukumu yao wamewapa wanawake. Haiwezekani mwanamke kumuongoza mwanamume. Hii ni mifumo ya kikufri, sio mifumo ya Kiislamu. Kaifa taqifu almar'a amama arrijal, kaifa tadhhar, vipi atajitokeza yule mwanamke mbele ya mwanamume? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema fala takhda'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Wanawake wasilegeze sauti zao mbele ya wanaume, isije yule ambaye ni mgonjwa ana tamaa, ana hisia, ana zile shuur, akawa na fikra mbovu, fikra mbaya. Lakini wanawake nyinyi mkizungumza na wanaume mnatakikana kufanya nini? Waqulna qawlan ma'rufa, semeni yale maneno ya kawaida. Nasema shekhe, mbona huonekane siku hizi, siku nyingi kabisa. Sasa mwanamke azungumza hayo na mwanamume, alikuwa atakana amuone kivipi? Na yeye hafai kuonekana na mwanamume. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, wanaume ndio walinzi wa wanawake kwa sababu ya yale aliyofadhilisha Mwenyezi Mungu wao kwa wengine. Allah amewapatia daraja, na sio daraja ya kuwa ya ukubwa ama ya kuingia peponi. Pepo ni inna akramakum indallahi atqakum, ule mwenye utukufu kwa Mungu ni yule mcha Mungu. Aweza kuwa ni mwanamume au aweza kuwa ni mwanamke, lakini kiusimamizi na kihali mwanamume yuko juu ya mwanamke, lazima awe ni mwenye amheshimu yule mwanamume. Kuna mila ambayo ukiangalia mila hiyo huenda ukasema ya kuwa hii ni kinyume na Uislamu.
Lakini inaonyesha heshima kubwa kabisa kwa yule mwanamume. Mfano wa mila ya Kiganda, mwanamke wa Kiganda akimuona mwanamume pale pale, hasa wale wasichana, anapiga magoti pale na haondoki mpaka yule mwanamume aondoke, amalize zile salamu zake, ndio aondoke. Sasa kumrukuia mtu na kumwekea magoti huenda ikawa ina kasoro, ina makosa, lakini baadhi ulama wameyaweka haya katika urf, ni kitu kilichozoeleka kwa kuonyesha heshima, mwanamke kumwonyesha heshima nani? Mwanamume. Lakini mwanamke anayepayuka, anainua sauti zake, mume wake yuko pale, yeye ndio mwenye kuzungumza kwa sauti ya juu. Sijui ni wanawake aina gani hao. Allah asema wabima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu ya mali zao walizozitoa. Kumbuka huyu mwanamume aliyemuoa huyu mwanamke amelipa mahari, na mahari haikusemekana iwe ni kiwango fulani, waweza kuwa anatoa mahari nyingi. Sasa lazima respect iweko, kwa sababu ametumia, si kwamba amemnunua, bali ametoa mali yake kwa ajili yake. Fasalihatu qanitatun. Sasa wale wanawake wema ni wale wenye kutii, wale wenye unyenyekevu. Wanawake wa kisawasawa ni wale ambao wana utiifu kwa waume zao. Hafidhatun lilghaibi, na wanahifadhi bima hafidha Allah, kwa yale ambayo amewaamrisha Mwenyezi Mungu kuzihifadhi. Lilghaibi fi ghaibati rajuli, wakati yule mwanamume hayuko. Na hapo ndipo kuna mtihani kubwa kweli kweli. Wanawake wengi kama waume zao hawako, wanaona hii ni fursa kubwa, ni nafasi, wanajidisplay kwa wanaume wengine. Tumeona wengi wakilia matozi, hasa wale wanaokwenda wanasafiri na kukaa nje miaka na miezi, aidha yuko Arabuni au yuko nchi za kizungu kwa muda mrefu. Hawa wanawake wana mtihani kweli kweli. Wewe utakuwa umechangia. Mwanamke amezungumza na mwalimu anayewasomeshea watoto wake, na ni kesi ambazo tunazozipata sisi, anaambia wewe, hata mwalimu wewe usijui uko vipi, siku zote hushtuki wewe. Wewe hujui kuwa wanawake waume zao, wanawake wengine waume zao wakisafiri, kuna yule mwenye kushikilia. Sasa wewe hushtuki siku zote, na wewe unajua mume wangu hayuko. Yaani ni hoja na dalili ambayo tayari mwanamke yuwajenga kumuona huyu ni mpumbavu, huyu akili yake ni kidogo, hashtuki wala haelewi, ilhali ya kuwa haya ni mambo ya kawaida. Mtu huyu akisafiri huyu, kuna yule ambaye ni mwenye kushikilia. Kwa hivyo mwanamke wa mwema, wanawake wema ni wale ambao ni watiifu, ni wanyenyekevu na wanahifadhi yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu kuzihifadhi, nayo ni heshima zao, adabu zao, mpaka watakarudi waume zao. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tumesoma hadithi hii, Mtume asema idha sallat almar'a khamsaha wa samat shahra wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhuli aljanna min ayi alabwab shi'ta. Mwanamke akiswali sala zake tano, akafunga mwezi wa Ramadhan, akahifadhi tupu yake, akamtii mume wake, ataambiwa aingie mlango yoyote anayotaka ya peponi.
Wallati takhafuna nushuzahunna, ama wale wanawake mnayoogopa kuwaasi, wanawake ambayo mnayoogopa waasi amri zenu, wakatae amri zenu, faidhuhunna, hawa wanawake waonyeni, wapatieni mawaidha. Mawaidha yenyewe ni wamuogope Allah tabaraka wa taala. Na mwanamke ambayo ni nashiza ni mwanamke wa aina gani? Hiya almar'a allati tartafi'u ala zawjiha, ni yule mwanamke ambayo yuaja juu ya mume wake, anamdharau mume wake, hana heshima, sauti yake iko juu kuliko sauti ya mume wake, hata aweza kusema mbele ya watu, mume gani huyu? Huyu si mwanamke mzuri, huyu ni nashiza. Miongoni mwa sifat ya wanawake ambao ni nashiza ni atarikati liamrihi almu'ridati anhu, ni mwanamke ambaye anakataa amri ya mume wake na kisha anampuza yule mume wake, hamsikizi. Almubghidati lahu, ambao ana tabia ya kumkasirisha mumewe, taka siku za saa zote zile pressure zipande. Maskini yeye mwenyewe hana pressure, lakini yuamsumbua kiasi mpaka anapandwa na nini? Na mapresha na mahasira, mpaka wengine maskini wanaapa kabisa, anaapa ya kuwa wewe si mke wangu, wallahi wewe ni mfano wa mamangu wewe, yani sitotangamana na wewe kimwili, wewe hauna tofauti na mama. Ni hasira. Wana maudhi hawa wanawake, usifikiri ni kidogo shekh, wala usiseme shekhe ndiye ana shida, usiseme hivyo lakini hakadha khuliqna, hivi ndivyo walivyo alivyowaumba Allah tabaraka wa taala.
Mpaka shikwa
Naam shekh.
mpaka wanaume wengine wanashikwa na pressure sababu ya hizi.
Wengi wana pressure, wana sukari, wana maalsas, wana vidonda vya tumbo kwa ajili ya wake zao tu, ile usumbufu ambao wanaopata kwa wake zao. Kwa hiyo mwanamke akiwa yuko hivi, ni lipi ambalo kwamba linafaa kwako wewe kufanya? Kwanza ni kumpatia mawaidha, umwambie ogopa nani? Allah tabaraka wa taala. Ni haki yangu mimi wewe kunitii na kunisikiza. Naweza kuambia kwa nini wewe na sio mimi? Wewe wajitakia wewe, sio mimi. Kwani mimi hiyo heshima sitaki? Wafikiri mimi ni punda? Wafikiri mimi ni nini? Yani sina thamani yoyote. Yani hata kusema mimi siwezi kusema, nitasema, nitasema, nitasema. Maskini apata shida, pressure. Mpaka mtu anakuambia hawa wanawake hawa ni mashetani hawa. Maskini akizungumza peke yake, uenda huko nyuma yake, kumbe maskini ana shida, ana mitihani. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, law kuntu a'muru ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha min 'idami haqqihi 'alayha. Lau kama ningeamrisha mtu kumsujudia mwingine, hakuna anayefaa kusujudiwa isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Na ni amri ya Mwenyezi Mungu kumwambia shetani kumsujudia nani? Wa malaika wamsujudie Adam alayhi salam. Ni amri ya Allah na wala huwezi kwenda kinyume. Na wanazuoni wengine wa tafsiri wanasema hii sio sujudi yenyewe. Kuna mtu anayefaa kwenda chini, kuweka uso chini, isipokuwa unamwekea Mungu tu peke yake. Hii ni heshima. Wameambiwa waonyeshe, wampe heshima na taadhima Adam alayhi salam, ayan kana, hata kama ni kusujudu, ni amri ya Allah tabaraka wa taala. Basi lau kama ningemwambia mtu amsujudie mwingine, ningemwambia mwanamke ndiyo amsujudie Lizaujiha, mume wake, kutokana na ukubwa wa haki yake juu yake, juu ya yule mwanamke. Hayakuishia hapa, kwa sababu haya yote atakafundishwe mwanamke mpaka awe na dini, ndio labda awe ni mwenye kumsikiza mume wake. Lakini hawa wanawake wa kizungu hawa, simaanishi wanawake wa kizungu kuwa ni wazungu, hawa waliosoma mambo ya sekula hawa, akili yao ni mambo ya kisekula. Watakusikiza wewe shekhe, kwa sababu yeye apanda jukwaa kama unavyopanda wewe. Wanasema 50-50 share gender equality, sio itakuwa taka wanaume na wanawake wawe nini? Wawe sawa. Na she is fighting for her right, we are fighting for our right. Sisi tunapigania haki zetu. Saizi wasema na wao wataenda mbio kama wanavyokwenda wanaume mbio wa kuchaguliwa kura waingie bungeni. Takatue 50-50. Hawa utawaweza shekhe? Huwawezi mpaka hawa wawe na yani ufahamu wa dini, ndio labda mwanamke awe na kumsikiza mume wake. Hata hawa waliosoma dini nao saa nyingine wana shida. Mtume asema idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi, mtu akimwita mke wake ili apate kustarehe naye kitandani, faabat alayhi, huyo mwanamke akakataa, la'anatha almalaika, malaika atamlaani hatta tasbah, mpaka atakapofika asubuhi. Mpaka asubuhi malaika yuamlaani, la'natullahi alayki, liajli, kwa ajili ya kukataa ile da'wa ya mume wake. Aweza kusema yule mwanamke ya kuwa ukitaka lako wewe, ukitaka lako unakuja kwa nini? Kwa nguvu na jazba, wajifanya kama unkasirika, lakini kitaka langu mimi ni husikizi, unafunga masikio yako, wapewa maneno shekhe, mpaka mwenyewe utafanya nini? Utabaki na laana tu. Sasa kabla malaika hawajaanza laana, waanza wewe sasa. Mwenyezi Mungu akulaani maskini. Lianna kiboko ya wanaume, viboko vya wanaume, hata mtu akijifanya kwa yeye ni mwerevu, ni mjuzi, ni mkubwa, ana nguvu, ana sauti, mwisho kwa mwanamke yuwafeli tu. Itabidi amuombeombe, amrai. Wangapi wamekufuru kwa ajili ya wanawake Sheikh? Wangapi ambao wamemuasi Mwenyezi Mungu liajli nisae. Mimi nimeona kwa macho yangu bi ummi aini, mwanamume ambaye ameingia na gari ya BMW, gari ya kisawasawa, ameingia naye kwenye feri, akapaki vizuri, kisha akatoka kwenye gari akajitosa kwenye maji, na hajui kuoga. Masha Allah, vile alivyovaa nadhifu, shahmu alionayo mwili wake usiulize. Gari ukiangalia ni tinted BMW, utasema hii sijui ni pesa ngapi, lakini jamaa anjitosa kwenye maji. Sasa wale divers wale wakadive wakamtoa, anshiba maji, tumbo inkuja kiasi hii. Kwa ajili ya nini? Kutolewa kule kuzungumza, ile first aid anapewa, asema nimekasirishwa na mke wangu, mke wangu ndio alonikasirisha, nimeona afadhali nifilie mbali, niishilie mbali kuliko dunia hii hata haina maana. Kumbe maana ya dunia ni mwanamke. Kwa hivyo hizi huquq haiwezi kueleweka mpaka kuwe na mafundisho ya kisawasawa, ndio kila mmoja amheshimu mwenzake. Takomea hapo, tunamuomba Allah tabaraka wa taala an yuwaffiqana bima yuhibbu wa yardahu. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammad.